Nimepata fursa ya kukutana na balozi mdogo wa Falme za Kiarabu na tumepata kubadilishana mawazo. Amekuja ofisini kwangu kujitambulisha. Kama ambavyo tunafahamu, wenzetu wa UAE wamefungua ubalozi mdogo hapa Zanzibar na tayari shughuli zinaendelea, na tumepata fursa ya kubadilishana mawazo, na zaidi tumezungumzia namna ya mashirikiano baina ya maeneo haya mawili kwa maana ya Zanzibar na UAE. Lakini pia tumepata fursa ya kuangalia namna gani ya wawekezaji kutoka UAE watakuja Zanzibar kuwekeza katika maeneo mbalimbali. Amekuwa very much interesting na eneo hili la uchumi wa bluu, na wameahidi kutoa mashirikiano, na tayari ameeleza kwamba kama kuna miradi mingine ambayo tunahisi tunaweza kushirikiana nao, basi wako tayari kutoa ushirikiano na wako tayari kuleta timu yao kuja kuangalia na kuona namna gani tunaweza tukasaidiana ili kuhakikisha kwamba wananchi wanaendelea kupata manufaa na serikali zetu hizi zinaendelea kushirikiana vizuri kwa faida ya pande zote mbili. Kimsingi ameweka milango wazi kuona kwamba sisi tukiwa tayari kwenye mradi wowote ambao tunahisi wao wanaweza wakaufanya, basi tuwaarifu na hawatosita kuchukua hatua zinazostahiki ikiwemo kutoa mashirikiano na kuleta wataalamu ambao wataweza kuja kuangalia kwenye maeneo hayo.
All the time, my government, they are very active. All the time they asking me, we need to do something there. We need to invest. We need to help the people to work. You have many people educated here. Many people need to prove this for us. So we are here to work as a one team. As what you said, and I was going to talk to you about blue economy. Blue economy is also one of the priority for us. And as you know, Your Excellency, I would like to thank you for the land we have been given from the government of Zanzibar and special location.